Afyaupdate. Afyaupdate.
Anaelezea kwa kina dalili za siku mimba ili Grace aweze kutambua na kushiriki tendo la ndoa kwa wakati sahihi. Daktari Chilo: Grace, ni muhimu kufahamu dalili za siku za kushika mimba ili kuongeza nafasi ya kupata mtoto. Dalili hizi zinaweza kutofautiana kidogo kati ya mwanamke na mwanamke, lakini hapa kuna baadhi ya dalili za kawaida. Moja, mabadiliko ya joto la mwili. Joto la mwili huongezeka kidogo baada ya ovulation. Unaweza kupima joto lako la mwili kila asubuhi kabla ya kutoka kitandani na kuandika kwenye chati. Ikiwa unaona ongezeko la joto la mwili kwa siku kadhaa mfululizo, hii inaweza kuwa ishara ya ovulation. Mbili, mabadiliko ya ute wa kizazi. Ute wa kizazi hubadilika wakati wa mzunguko wa hedhi. Kabla ya ovulation, ute huwa mwepesi na wa maji. Wakati wa ovulation, ute huwa mwingi, wa utelezi na unaofanana na ute wa yai. Hii inasaidia mbegu za kiume kuogelea kuelekea kwenye yai. Tatu, maumivu ya tumbo. Mstari wa baadhi ya wanawake hupata maumivu madogo ya tumbo upande mmoja au mwingine wakati wa ovulation. Nne, kuongezeka kwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Wanawake wengi huona hamu ya kushiriki tendo la ndoa inaongezeka wakati wa ovulation. Tano, mabadiliko ya hisia. Baadhi ya wanawake wanaweza kuhisi mabadiliko ya hisia kama vile kuwa na furaha zaidi au kuwa na hamu ya kufanya mambo. Daktari Chilo, msari wa Grace, ikiwa unaona dalili hizi, inaweza kuwa ishara kwamba uko kwenye siku zako za kushika mimba. Hii ni wakati mzuri wa kushiriki tendo la ndoa na mume wako ili kuongeza nafasi ya kupata mtoto. Grace: Asante sana daktari, nimeelewa. Daktari Chilo anaeleza jinsi mwanaume anavyotakiwa kuandaa mbegu za kiume ili kuwa na nguvu na idadi inayotakiwa kurutubisha yai la mwanamke na kutungisha mimba. Daktari Chilo: Kweli kwamba afya ya mbegu za kiume ni muhimu sana kwa kutungisha mimba. Mwanaume anaweza kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha mbegu zake za kiume zina nguvu na idadi inayotakiwa. Moja, lishe bora. Kula chakula chenye virutubisho vingi. Hakikisha unakula chakula chenye vitamini na madini muhimu kama vile zinki, selenium, vitamini C, vitamini E na asidi folic. Virutubisho hivi husaidia kuongeza idadi na ubora wa mbegu za kiume. Kula matunda na mboga za majani. Matunda na mboga za majani yana antioxidants ambayo husaidia kulinda mbegu za kiume dhidi ya uharibifu. Kupunguza ulaji wa vyakula vilivyosindikwa. Vyakula hivi vina mafuta mengi ambayo sio mazuri kwa afya ya mbegu za kiume. Mbili, mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi husaidia kuongeza mzunguko wa damu na kuboresha afya kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na afya ya mbegu za kiume. Tatu, kuacha sigara na pombe. Acha sigara. Stari wa sigara ina sumu ambayo inaweza kuharibu mbegu za kiume. Punguza au acha pombe. Pombe inaweza kupunguza idadi na ubora wa mbegu za kiume. Nne, kudhibiti uzito. Dumisha uzito mzuri. Uzito mkubwa unaweza kuathiri afya ya mbegu za kiume. Tano, kupunguza msongo wa mawazo. Punguza msongo wa mawazo unaweza kuathiri homoni na kupunguza idadi na ubora wa mbegu za kiume. Sita, kupumzika vya kutosha. Pumzika vya kutosha. Mwili unahitaji kupumzika ili kuweza kuzalisha mbegu za kiume zenye afya. Saba, epuka kuvaa nguo za kubana. Vaa nguo zisizobana. Nguo za kubana zinaweza kuongeza joto kwenye korodani na kuathiri uzalishaji wa mbegu za kiume. Nane, epuka kuweka simu mfukoni. Usifanye hivyo, mionzi kutoka kwa simu inaweza kuathiri mbegu za kiume. Tisa, pima afya yako. Fanya uchunguzi wa afya. Hakikisha huna magonjwa yoyote ambayo yanaweza kuathiri afya ya mbegu za kiume. Daktari Chilo na msari wa ni muhimu kuzungumza na daktari wako ikiwa una wasiwasi kuhusu afya ya mbegu zako za kiume. Daktari anaweza kufanya uchunguzi na kutoa ushauri zaidi. Grace: Asante sana daktari, nimeelewa. Daktari Chilo: Karibu Grace, usiwe na wasiwasi, tuko hapa kukusaidia.